Okay, as usual, naitwa Mohamed Gawaza na hii unaiona ndio logo yetu. Tunadili na mambo mbalimbali ya kijasiriamali, hususan jinsi gani ya kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani. Kwa taarifa zaidi kuhusu kutupata sisi, tunapatikana Tabata, maeneo ya Dar es Salaam. Vile vile unaweza kunipigia kwa namba zangu za simu 0718567689. Hiyo vile vile inapatikana WhatsApp, Managing Director hapa and CEO mwenyewe Gawaza Brain, YouTube kwa jina hilo la Gawaza Brain, au mitandao mbalimbali ya kijamii kama Instagram unaweza kunicheck kwa namba hiyo, kwa jina hilo Gawaza Brain, au Facebook kwa jina la Mohamed Gawaza, Twitter Mohamed Gawaza, LinkedIn Mohamed Gawaza, Jamii Forum vile vile Mohamed Gawaza. Mambo haya ya kijasiriamali tunadili nayo, hususan kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani, kama vile sabuni za maji, sabuni za unga, sabuni za vipande na vitu vingine kama hivyo. Karibuni sana. Leo hii tunataka tuendelee na pati ya pili ya utengenezaji wa sabuni ya kipande. Nadhani mwanzo kabisa tuliishia tulipotaja tu vifaa vinavyotumika katika utengenezaji wa sabuni za kipande. Nikukumbushe tu awali tulikuwa na caustic soda, tulikuwa na mafuta, tulikuwa na sodium silicate, tulikuwa na glycerin, tuna rangi. Lakini sasa part 2 hapa tuna ndoo yetu na tutatia maji kadhaa katika hiyo ndoo, kiasi fulani katika ndoo tutatia. Sio lazima hiyo ndoo, unaweza kutumia beseni, ukatumia bakuli kubwa, kama unataka kutengeneza kiasi kidogo tu inatosha. Kwa hiyo make sure maji yanakuwa na kipimo maalum. Kwa hiyo make sure maji yana kipimo maalum, na hakikisha maji yako yasiyo maji ya chumvi, kwa sababu maji ya chumvi, kuna kitu ambacho tunatumia hapa, kuna caustic soda ni chumvi, na unapotia tena na maji ya chumvi, kwa hiyo unatengeneza chumvi plus chumvi, kwa hiyo unakuwa hujafanya chochote. Kwa hiyo ni kitu ambacho si kizuri. Cha kufanya, hakikisha tu kipimo kinakuwa sahihi. Kingine baada ya kupima kuwa sahihi, tutaendelea na hatua ya pili. Kwa sisi tulitia maji kiasi fulani. Sasa hapo ni njia ya kufanya kukadiria au ni njia ya kunitafuta. Mimi nimetia maji chupa mbili hizo, lakini sasa je, chupa mbili hizo maji yalijaa au hayakujaa, au yalikuwa nusu au chupa ilijaa nzima, hufahamu. Inatakiwa unifuate Instagram au Facebook au WhatsApp kwa namba zangu nitakazo kutajia hapo mbele au zinazoonekana hapo, na unipigie kwa namba hizo, nitakufahamisha tulitia maji kiasi gani. Na hii caustic hapa sasa, je, caustic ni lita moja, ni kilogramu moja au ni nusu? Haujui. Na je, natia yote au natia kidogo? Kwa hiyo vipimo vyote ninavyovitaja hapa ambavyo wewe unakuwa uvifahamu, nitakutajia kupitia darasa zangu mbalimbali za WhatsApp. Hapa nitakufahamisha tu kwa kina jinsi ya kutengeneza, lakini sitakutajia na vipimo vyote. Kwa hiyo kuna umuhimu hapo, natakiwa unitafute kwa ajili ya kupata vipimo. Ikiwa upo unajua basi fanya, mimi sikatazi, lakini elimu hii nataka kila mtu aipate, na mwisho siku tujikwamue kutoka katika hatua moja ya elimu kwenda katika hatua nyingine. Najua wengi sana wanafahamu jinsi gani kutengeneza sabuni, lakini changamoto inakuja pale endapo mtu anakutana na changamoto kubwa, labda hajui vipimo, hajui hapa aweka kiasi gani. Hiyo ndio changamoto ambayo wengi inatupata. Hata mimi kipindi naanza kujifunza mambo haya nilipata tabu sana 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 katika mambo kama haya. Hakikisha unakoroga kuelekea upande mmoja, unakoroga kuelekea upande mmoja, usigeuze upande. Wanasema one direction side. Kama ulianza kwenda kushoto, basi unaenda huko huko, wanaita anti clockwise au clockwise. Kwa kama unaenda clockwise, mfumo wa saa ndio uende hivyo hivyo tu. Kama unaenda anti clockwise, basi ni hivyo hivyo tu, hakuna kubadilisha. Yes, karibu sana. Na hapo ni mwisho katika episode ya tatu, nitamalizia jinsi ya kufanya. Kwa wanaohitaji kitabu hichi hapa kiuzwa 7,000, unaweza kunipigia kwa namba zangu nilizokutajia hapo au ulizozichukua hapo, nitakufahamisha jinsi ya kufanya. Thank you, asante sana.